J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.
Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV popote ulipo duniani, unaweza kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa, kipindi cha meza ya magazeti ambacho tutakwenda kuangaza vichwa mbalimbali vya magazeti asubuhi ya leo, magazeti ya michezo. Mimi naitwa Clinton F. Mark Board and Sabro Machine Bro Computer. Niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchango mzima aweze kunitazama kwa uzuri zaidi. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa sana na KD Car Accessories, yani wauzaji wa accessories mbalimbali ambazo wanatumia kwa ajili ya kupimpu ndinga hapa town. Lakini tunapewa nguvu kubwa sana HDI Auto Works, jamaa wanahusika na kuweza kufanya service za magari aina zote, wanapatikana Kigamboni Kisiwani Road. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa sana na Pengo Automotive Point pamoja na Patmos Secondary School pamoja na JSM Real Estate, yani wauzaji wa viwanja vya biashara na makazi, wanapatikana Kigamboni. Sasa leo mkononi mwangu nimeshika gazeti la Champion Jumatano ambalo limeandika Simba yaitikisa kambi ya Al Ahly, Waarabu washtuka wazuia jambo hili. Simba yaitikisa kambi ya Al Ahly, Waarabu washtukia wazuia jambo hili. Hii ni kuelekea katika mchezo wa ufunguzi wa African Football League ambao Oktoba 20 utakwenda kumenyana Simba Sports Club akiweza kumkaribisha Al Ahly kutoka nchini Misri katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na uwanja umefanyiwa matengenezo, uwanja umependeza kweli kweli, uwanja wa Benjamin Mkapa umedamshi kweli kweli kuelekea katika ufunguzi wa michuano hii ya African Football League ambayo itakwenda kuruka au kupepetana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia kuna kichwa cha habari ambacho kimeandika mtambo wa mabao Yanga wapiga mkwara. Mtambo wa mabao Yanga apiga mkwara, na habari picha yuko Max Nzengeli mpya waziri wa kazi maalum. Kuna jambo gani tena Young Africans? Je, Max Nzengeli imekuwaje ndani ya kambi ya Young Africans? Kwa undani wa habari hii pata nakala yako kutoka kwa Champion Jumatano. Lakini pia kuna habari imeandika beki la kazi Simba Sports Club, Al Ahly wagumu lakini tunawapiga. Al Ahly wagumu lakini tunawapiga. Hii ni beki kisiki wa Simba Sports Club ameweza kufunguka ugumu kukutana na Al Ahly. Lakini pia kuna habari ambayo imeandikwa Yanga yapewa mikakati mikubwa, yaanikwa nondo kuwamaliza Waarabu. Kigogo aitaja Simba, kazi ishaisha da. Hii ni kuelekea katika michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga wako kwenye kundi moja na Al Ahly ambao wanacheza na Simba. Kwa hiyo ndio maana Yanga yapewa nondo kuwamaliza Waarabu, Kigogo aitaja Simba, kazi inaishia da. Wataenda kuitazama Simba na Al Ahly da, nao kuweza kuangalia mbinu gani ambazo watakwenda kuzitumia katika makundi klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia kuna kichwa cha habari ambacho kimeandika Pacome Aziz Ki wabebeshwa zigo la CAF. Pacome Aziz Ki wabebeshwa zigo la CAF kuhakikisha Young Africans inapata mafanikio ndani ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia kuna habari ambayo habari picha yuko Hassan Mwakinyo champion. Wameandika Mwakinyo akutana Na lungu zito. Mwakinyo akutana na lungu zito baada ya kuweza kufungiwa kujihusishwa kupanda ulingoni ndani ya mwaka mmoja, lakini pia na faini ya milioni 1 baada ya sakata lake ambalo limemkumba siku za nyuma zilizomkuta. Kwa hiyo Mwakinyo ameweza kufungiwa. Hivi ndivyo ambavyo limemaliza gazeti la Champion siku ya leo. Lakini pia nina gazeti la Mwana Sports kutoka Mwananchi ambalo limeandika Simba Sports Club yapewa refa wa Yanga, makocha wafanya umafia wajipanga, mechi ijayo Simba na Al Ahly. Ni refali gani huyu? Ni refali ambayo aliwachezeshea Yanga katika mchezo wa fainali Yanga dhidi ya USM Alger. Ndio huyo huyo ambaye amepewa dhamana ya kuweza kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu katika mchezo wa Simba Sports Club akiweza kumkaribisha Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia kuna habari ambayo imeandika nyuma ya pazia kifungo cha Mwakinyo. Nyuma ya pazia kifungo cha Mwakinyo. Ukitaka kujua undani wa habari hii kwamba kifungo cha Mwakinyo nyuma ya pazia kilikuwaje, pata nakala yako kutoka Mwana Sports kwa namna gani ambavyo utakwenda kuhabarika zaidi. Mara pa Yanga na Benchika ni yule aliyeinyima rekodi. Huyu ni kocha wa USM Alger baada ya kuweza kukaa nje au kuweza kujiuzuru ndani ya kikosi chake. Mara pa Yanga na Benchika ni yule aliyenyima rekodi. Huenda akawa Young Africans akaja kuongeza nguvu. Hivi ndivyo gazeti la Mwana Sports ambalo limeandika katika siku ya leo. Lakini pia kuna habari ambayo imeandika Minziro atoa angalizo ligi kuu. Fred Felix Minziro ni kocha atoa angalizo ligi kuu. Kwa undani wa habari hii pata nakala yako kutoka Mwana Sports kuweza kuhabarika zaidi. Lakini pia Saka ajitoa England, hiki ndio kitu ambacho kimeandika kwenye gazeti. Lakini pia Mwalimu afichua siri KMC. Huyu ni kocha wa KMC ambaye mpaka hivi sasa KMC ipo kwenye top 4, inashika nafasi ya 4 kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa hiyo Mwalimu afichua siri yake ambayo imemfanya yeye kuweza timu yake kuweza kushika nafasi ya 4. Kwa nini umchukue Robertinho? Kwa nini umchukie Robertinho? Limeweza kuuliza hivyo gazeti la Mwana Sports. Na wewe nikuulize, kwa nini umchukie Robertinho? Kwamba timu haichezi vizuri lakini mbona matokeo yanapatikana? Hivi ndio gazeti la Mwana Sports limeweza kumaliza kwenye siku ya leo. Mimi naitwa Clinton F. Mark Board and Sabro Machine Bro Computer, niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima waweze kunitazama kwa uzuri zaidi. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Na za ndani kabisa weekend hii wanakwenda kufanya graduation babu kubwa, hafla kubwa zaidi kutoka kwa Sullivan Provost Boys Secondary School. Na sisi JR Mtita TV tutakuwepo kuweza kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanakwenda kujitokeza kwenye graduation babu kubwa ya Sullivan Provost Boys Secondary School. Asante sana, endelea kutazama pindi bora kupitia hapa hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.